Wiki ya mwisho ya mwezi Januari mwaka 1995, ghafla bin vu, aliyekuwa Rais Daniel Moi alitoweka machoni mwa umma. Hamna taarifa iliyotolewa kuhusu alikokuwa Moi. Siasa za upinzani zilikuwa zimechacha. Uvumi ulisambaa kuhusu hali ya afya ya Moi. Hali ya wasiwasi iligubika Wakenya, wanasiasa pamoja na balozi kadhaa za kigeni. Kiwewe kilipozidi, ghafla Moi alionekana jumba la Harambee na kuhutubia umma.
Hapana kueleza fitina fitina yote, rumors na kadhalika, kwa sababu watu hawa ambao wana kuna ruka ruka kichwa wanaeleza uvumi. Hata anasema Moi mgonjwa, mgonjwa wapi? Kuja hapa. Wewe ulizungumza na nani alafu ukajua Moi mgonjwa? Mimi mzima na ataendesha nchi hii. Siku ile kama anataka kuendesha, angojee siku yake itakapofika.
Wajumbe wa chama cha KANU walipokongamana uga wa Kasarani, wengi walisisitiza ibara ya 2A kwenye katiba idumu. Moi akashangaza wajumbe aliposema hiyo ibara iondolewe ili kuwepo siasa ya vyama vingi.
Nimeona mimi kwamba dawa ni kutenga mbuzi na kondoo. Ukitaka mayai safi lazima kutafuta njia ya kuona na mayai mazuri, tia ndani ya maji yale ambayo haina uzito mbaya yatatoka juu.
Moi alitazama mwanandondi Robert Modest Wangila aliponyakulia Kenya dhahabu kwenye masumbu ya Olimpiki mwaka 1988.
Niliona mwenyewe kwa macho yangu mara kwa mara, siangalii televisheni, lakini nikasema waje niangalie kupambana. Hey, hapa dakika 2 sio. Na wakati ule anapohesabiwa moja, yule mtu wangu wa Kenya anatayari.
Kwenye siasa za vyama, mwenyekiti ndiye kusema.
Mwingine anasema Moi amepewa powers. Powers gani ninazo? Kwa chama cha KANU, chama cha KANU, powers ufanyie nini powers? Kweli watu wameniogopa, hata mimi nikikaa.
Mwaka 2002 akaribia kustaafu, Moi alimtaja mrithi wake eneo la Kapsokwony, Mlima Elgon, kwa mshangao wa wengi.
Ndio nilipochungulia kamili nikasema kwamba Uhuru Kenyatta ndio ataweza kushikilia. Makamu wa rais ni rafiki, lakini urafiki, sikieni, urafiki ni tofauti.
Naam, alitoa wasia kwa viongozi na uongozi.
Mwongozo kwa kiongozi sio kwenda kwa laini rais. Saa ingine unatukanwa, lazima kuvumilia. Moi ametukanwa mara ngapi? Kama ningekuwa na roho kama ya panya, si ningalikuisha tupa nyinyi.
Wanasiasa wasiokuwa na msimamo pia walimulikwa.
Muwe na principle ya kuamini yale mnayoamini. Haiwezekani kiongozi kuruka hapa, kesho anaruka hapa, kesho anaruka hapa. Iwe unaamini kwamba naingia chama cha KANU kwa sababu gani? Uingii tu kwa sababu ni chama cha KANU. Lazima kuangalia kwa makini mwongozo wa KANU ni nini, na unasema chama hiki kinanifaa na nitakaa hapo hapo.
Moi alionya dhidi ya ulevi.
Ulevi umekuwa mwingi, na kama ulevi unaendelea, saa ile nilisema andua rume wanaume, kama mwanaume anakaa nje kutangatanga jioni, anakuja sema, Wanjiru wapi chakula, unataka chakula. Alifanya nini kutoka asubuhi mpaka jioni? Anakula jasho ya nani?
Wanasiasa wa upinzani walipomshinikiza atangaze tarehe ya uchaguzi mwaka 2002 kwa hofu angalisalia mamlakani, aliwajibu.
3 years. Na hata leo katiba bado kwa tayari.
Na kusema KANU inataka kuongeza siku. Mnafikiri mimi sitaki kutoka? Naweza kutangaza uchaguzi anytime kama nikiona waki.
Moi pia alizungumzia suala la msitu wa Mau mwaka 2009.
Na sikustaafu kwa kufungwa mdomo. Hata mambo ya Mau hapana weza kuketi kuona kwamba watu wataondoka kwa njia gani, pole pole, mahali gani watasongezwa, watasukumwa watu mahali catchment ya mahali pa maji. Ati eviction. Eviction una kuondoa mtu, watu ni paka na panya.
Safi.
Kama yuko mtu ametukana mimi namsamehe. Na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake, unisamehe.
Patrick Amimo, KTN News.
Na kwa wanaye mzee Daniel Arap Moi, maisha yakoje na kuwa na mzazi kama yeye? Je, walijifunza nini kutoka kwa baba yao? Gideon Moi ambaye ni seneta wa Baringo ni mwanawe mzee Moi na anatuelezea kwenye kionjo tu cha mahojiano ambayo yatakujia kwa ukamilifu kwenye taarifa za lugha ya Kiingereza na Duncan Khaemba. Na mtazamaji, tukiendelea kusubiri taarifa hiyo ambayo tutakuletea katika muda usio mrefu kidogo, imepata mushkil. Tuangazie taarifa nyingine ambayo vile vile inaambatana na Rais mstaafu Daniel Arap Moi. Stephen Kipkering Sugut ambaye ni inspekta wa polisi aliyestaafu ana kumbukizi kuhusiana na jinsi alivyompamba Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi katika enzi ya utawala wake. Sugut anasema alihakikisha suti za mzee zilienda sambamba na mavazi mengine ya mwili. Elvis Kosgei anasimulia kisa cha jamaa ambaye alihakikisha koti la mzee halingekosa ua jekundu la kuvutia.
Wanasema kwamba mtu ulizwa kavaa nini wala haulizwi kala nini. Wengi watamkumbuka Rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi alivyopiga pamba na kutupia suti za kuvutia, hivyo kumfanya mlimbwende mbele ya watu. Msilolijua ni kwamba Stephen Kipkering Sugut, inspekta wa polisi aliyestaafu, alihakikisha kwamba nguo za mzee zilikuwa nadhifu.
Kutoka Nandi na mjumbe yangu alikuwa kwa serikali, nikachaguliwa niende kwa Moi.
Sugut mwenye umri wa miaka 71 anasema kwamba walijua shajara ya mzee Moi.
Alinichagua nikae na yeye sababu ya smartness, sababu ya utiifu, sababu ya wizi, hataki mtu ya kuchukua kitu. Unajua hawa wako na mali mingi sana ambao ukiwa na tamaa unaweza weka ngine mkono lakini mfuko, lakini si mimi.
Kazi hiyo ilihusisha kuhakikisha rangi za shati, tai, soksi, viatu na suti zinaendana sambamba.
Casual. Sana sana casual, hii mkono fupi, na ni kumachisha tu na nguo zake. Na manguo zake tulikuwa tunakakua, ingawa watoto yake walikuwa naletea zingine kutoka ng'ambo, marafiki yake kutoka ng'ambo, lakini tunajua hii natosha yeye na hii haifai yeye.
Kwa mujibu wa Sugut, nguo za mzee Moi ziliagizwa kutoka Uingereza.
Alipenda kwa mambo ya nguo, mavazi yake ilikuwa inalingana sana na mambo ya pati yake KANU. Kama iko sherehe yote lazima iwe na shati nyekundu, bendera ya Kenya lazima iwekwe, na pachi ya maua ilikuwa ni maua si artificial, maua inatoka kwa shamba, na ile ni ile tu imeanza kufunguka kidogo hivi, ikiletwa kama tano inachukua kama wiki mzima, sababu unaloesha kwa maji na iko dawa, so haiwezi funguka. So Moi hakuwahi kuvaa kitu artificial.
Ana kumbukumbu fiche kumhusu mzee Moi.
Sababu Unajua, akiingia pale ambao nazungumza na hajavaa mzuri au labda iko kifungo imefunguka, lawama yote ni mimi. Iwe ni socks na viatu lazima umachishe. Na unajua nyinyi watu wa gazeti mkiona amevaa socks tofauti mnapiga picha hapo.
Hata hivyo, anamshukuru Mzee Moi kwa kumweka pahali pema ndani ya historia adimu na adhimu ya Kenya. Elvis Kosgei, KTN News, kaunti ya Uasin Gishu.
Na hii leo Wakenya wameadhimisha sikukuu ya Moi Day ingawa hakukuwa na sherehe za kitaifa. Seneta wa Baringo Gideon Moi alizuru shule ya Kabarnet ya wanafunzi walio na ulemavu wa kutosikia na kutoona akiwa ameandamana na mbunge wa Tiaty William Kamket. Alipokuwa akihutubia wazazi na wanafunzi wa shule hiyo, Moi amewahimiza Wakenya kusherehekea siku hii kwa kuwakumbuka na kuwasaidia wasiojiweza katika jamii.
Today's Moi Day is very significant, meaning that we look at the welfare of those who cannot look after themselves. It's about being selfless. It's about looking after the less fortunate in society. It's about being mindful of the others' welfare. And that's exactly what we're all here today. And here in Baringo, coming to visit the blind and deaf and empathizing with them.
Na mtazamaji, turejelee taarifa ya awali ambapo kwa wanawe Daniel Toroitich Arap Moi maisha yakoje na kuwa na mzazi kama yeye. Je, walijifunza nini kutoka kwa baba yao? Gideon Moi ambaye ni seneta wa Baringo ni mwanawe mzee Moi na anatueleza kwenye kionjo tu cha mahojiano ambayo yatakujia kwa ukamilifu kwenye taarifa za lugha ya Kiingereza na Duncan Khaemba. Ni taarifa, mtazamaji, ambazo tumekuwa tukizifanya tangia siku ya Jumatatu tukiangazia maisha yake na utawala wake wa miaka 24. Mtazamaji, Wakenya wengi kwa sasa wanasema kwamba wanamkosa sana Rais mstaafu Daniel Arap Moi, ilhali wakati ambapo alikuwa anaondoka wengi walikuwa wanahisi kwamba amekuwa uongozini kwa muda mrefu, na siku ya leo tumeitenga kwa ajili ya kumkumbuka na jinsi ambavyo tumemsikia mwanawe Gideon Moi akisema kwamba siku ya leo itengwe kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao hawajiwezi katika jamii. Biwi la huzuni lilitanda katika kijiji cha Kahumbu katika kaunti ya Murang'a baada ya familia moja kupoteza watoto wawili wenye umri wa miaka 8 na 6 mtawalia kwenye ajali ambayo inadaiwa kutekelezwa ama kufanyika ama kusababishwa na dereva ambaye alikuwa akiendesha gari kwa mwendo wa kasi. Kwa mujibu wa walioshuhudia tukio hilo, dereva huyo wa gari aina ya Toyota RAV4 KBR 935F aliwagonga watoto hao kwenye barabara ya Sabasaba Githembe anakisiwa kuwa mlevi wakati wa ajali hiyo. Hata hivyo, maafisa wa kituo cha polisi cha Maragua walimwachilia kwa dhamana ya shilingi 20,000, hali ambayo imeiacha familia katika njia panda jinsi ya kupata haki kutokana na kifo cha ghafla cha watoto wao.
Oroi mũkĩarangia. Eh? Nĩguo.
Mbura ici gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota kũhonia tiga we ũkire mũthamaki witũ. Tũririkane ta ũrĩa waririkanire atũmwo Ngai.
Tunaita Itongo Road. Sasa akaingia. Kuingia akiwa mbio, nami sasa nikakimbishana na yeye. Tukafuatana kama tunaelekea Sabasaba Town. Kufika kabla hatufike kwa polisi, ikawa pale kuna mahali kuna roundabout na kuna gari ilikuwa imesimama pale kama ilikuwa imeharibika. Sasa naye jamaa akakosa mahali pa kwenda. Sasa gari ikasimama wapi? Ikasimama mahali pale. Sasa nao vijana kwa vile niliona wakiwa wamekuja kwa mbio, nikaona hapa sasa sisimami, nikaenda moja kwa moja mpaka polisi. Kwa sababu gari imesimama na vijana na wao ndio hawa, nikaenda mpaka polisi. Nikawaripotia, nikawaambia kuna gari imegonga watoto na hiyo gari imezuiliwa hapa chini, na naomba mkimbie ili dereva mwenye akaona hiyo gari asipate kuumizwa na hao vijana.
Tunataka investigations ifanywe na ifanywe investigation ya kutosha, kwa sababu hatutaki ripoti za ati hawa watoto walikuwa wanapita barabara wakagongwa wakiwa katikati ya barabara, kwa sababu wenye waliona hiyo kitendo ikifanyika wanajua vizuri hiyo gari ilikuwa ime overspeed, imekimbia sana. Na ya pili, hilo gari kwa sababu kulikuwa mahali kulikuwa na kona, liliendea, lilichukua ama liligonga hawa watoto wakiwa kando ya barabara.
Na mvulana mmoja mwenye umri wa miaka 13 anauguza majeraha ya risasi mguuni baada ya ugomvi kati ya wakazi wa Kivumbini na washukiwa wa kundi ambalo linaaminika kuwa haramu kusababisha kupigwa risasi kwa mvulana huyo mjini Nakuru. Mshukiwa hata hivyo ametiwa mbaroni.
Safari ya Vincent Oko mwenye umri wa miaka 13 ya kununua mboga iliishia katika hospitali hii mjini Nakuru. Inaaminika kwamba mzozo uliibuka baada ya mmoja wa wakazi wa Kivumbini kuitisha usaidizi wa kutaka kuondolewa kwa vijana wanaoaminika kuwa haramu, ila mmoja wa wasaidizi hao akajitokeza na bunduki iliyomjeruhi kijana huyo, japo lengo lilikuwa kutawanya vijana hao.
Alikuwa hivyo. Sasa wakampiga na mawe ndo akatoa bunduki ikanipata hapa kwa mguu.
Katika hiyo harakati yaani vijana wakasema wacha kwanza hao watu kwanza wafukuzwe ndio kujulikane nini inaendelea. Hapo ndio jamaa mmoja alitoa risasi akapiga tu ovyo ovyo, ikachapa kijana mdogo tu mguu.
Uzito wa risasi hiyo iliyoingilia upande mmoja na kutoka ukidhihiri kwenye suruali ya mwathiriwa ambaye sasa atahitaji kufanyiwa upasuaji wa dharura.
Nikambeba, nikaita mtu wa pikipiki alikuwa anapita hapo, ndio tukampeleka polisi, ndio tukadirect kuja hapa Mediheal.
Patient is stable, in stable condition. The fracture is a complete fracture. There is reduction in the bone, so it will need surgical management. So that is what we are proceeding on, so that he'll be able to use the limb quite efficiently in a short while.
Kwa mujibu wa OCPD wa Nakuru Samuel Obara, mshukiwa wa kupiga risasi hiyo ambaye amethibitisha kuwa na idhini ya kumiliki bunduki ametiwa mbaroni na anazuiwa katika kituo cha polisi cha Bondeni mjini Nakuru. Cecily Wakesho, KTN News.
Na utafiti umebaini kwamba Wakenya hununua dawa bila kufahamu kile wanachougua, hasa kwa magonjwa kama kuumwa na kichwa na maumivu mengine. Haya yametambuliwa kuwa kama tishio kwa utoaji dawa katika warsha ya 25 ambayo inawaleta wakuu wa maabara kote nchini. Francis Mtalaki alihudhuria hafla hiyo ambayo ni hafla ya ufunguzi na anatupa taarifa kamili.
Kwa Mkenya wa kawaida, unapotembea na pengine mawazo yanakuzonga, fikra na pilika pilika nyingi za hapa na pale, huenda ukajipata kuumwa na kichwa au kufanya kazi kupita kiasi na mwili kujisikia wenye maumivu fulani. Wengi wamesemekana kukimbilia dawa ili kupunguza maumivu.
Inahusiana sana na mambo ya bakteria, jinsi ambavyo matibabu ya bakteria yameanza kuwa tisho kwa matabibu kwa sababu ya kitu tunaita resistance.
Antibiotic resistance is a major problem in our country now because of irrational use of antibiotics. This has led to many problems in many sections of the society. And as an association, we are taking the lead to try and link with the government and link with the public to highlight the problems and challenges that are caused by antibiotic resistance.
Is different.
Ni hali ambayo wakuu wa maabara kote nchini wamesema kuwa tatizo hili limekithiri miongoni mwa wengi. Mfano, unapokimbilia dawa kila mara, itafikia wakati dawa hiyo uliokuwa nayo na mazoea ikikosa kuwa tiba, kiwango ambacho Wakenya wengi hasa walala hoi wamedaiwa kuathirika zaidi.
So a lot of the community, because of lack of awareness, they would want to get quicker remedies, and sometimes it means they buy antibiotics based on the amount of money they have. Sometimes they're unable to buy the full dose, and this leads to problems. If you don't use the antibiotics the way they are supposed to be used, they lead to problems in future.
Utampata labda anaenda kwa kununua dawa mahali, dawa zozote zile ambazo kulingana na yeye anaweza kununua na bei ya nafuu. Halafu jambo lingine ambalo huwa linachangia ni makabiliano ya hali hii ya kupitia kwa sheria ambazo zinatungwa na serikali.
Kutokana na hili, wanaitaka serikali kuingilia kati kubadilisha sera pamoja na masomo kwa wakuu wa maabara, kwani mtaala wa mwaka 1973 bado unatumika, ili hali teknolojia na ulimwengu wa utandawazi umetawala kote na kuwa zipo bakteria ambazo zimechipuza.
And as an association, we have given various memoranda to try and help, especially in the training. Right now, we find that the major leading training institutions, the curricula have not been revised for many years, meaning that they are not keeping base with the trends that are emerging. We have emerging infections which they need to learn. We have emerging technology, as you have seen.
If we're able to handle this, to have a very basic equipment and our people are equipped with skills and our laboratories are properly functioning, we should be able to take care of.
Kwa kufanikisha hili, wanaiomba serikali kupitia Wizara ya Afya kuhakikisha kuwa mchango wao kuhusu uboreshaji afya umesikizwa na kuwekwa mstari wa mbele kuhusu utoaji madawa na tiba kwa Wakenya. Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.
Na mtazamaji, asante sana kwa